Kutokea viwanja vya airport sasa hivi Gossip Unlocked tupo hapa kuhakikisha haupitwi na lolote lile ambalo linahusiana na safari nzima ya mnyama mkali Chibu Dangote Diamond Platnumz. Wale ndugu zangu ambao wamekuwa mnajiuliza maswali mengi sana, lakini pale najua pia mpo wengi ambao mnasubiri ule mchongo pia wa Netflix na vitu vingine kibao ambavyo vimekuwa vikiendelea. Nimeshaona tayari tumeanza kuulizana vipi kuhusu King Bae, so make sure pia unakuwa karibu na Gossip Unlocked kwa sababu tutakufahamisha yote ambayo yanaendelea huko South Africa ambako Diamond Platnumz anaelekea. Pia Gossip Unlocked sasa hivi kutokea maeneo ya airport tukiongozana na mnyama mkali Simba kuelekea SA ambako tutakuwa tunahakikisha tunakusogezea matukio yote ambayo atakuwa anayafanya Dangote kutokea huko South Africa ambako safari ndio inaelekea. Basi hakikisha unakuwa karibu kabisa na Gossip Unlocked. Kuna mambo mengi ambayo Platnumz mwenyewe anakwenda kuyafanya, ikiwemo pia mambo yake yale ya album, nadhani unakumbuka kuna vitu vingine anaendelea kuvifanya vingi, lakini kubwa kuliko ni kwamba ule mchongo wa Netflix pia ambapo utaanza kuonyeshwa ile show ya wawili hawa wapendwa kabisa kutokea Afrika, Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz mwenyewe. Na nafikiri pia Netflix wamegundua kwamba kuna umuhimu mkubwa wa watu hawa wawili kuwa karibu zaidi, kwa sababu wanaonekana kabisa wana mechi vitu vingi, bondi yao imekaa poa. Na nafikiri moja kati ya kitu ambacho watazamaji wengi mmekuwa mnadai ni kwamba mnatamani kuona wanarudiana kwa sababu wana mechi, unajua zile. So hii inaweza ikachangia pia wao kurudiana ama kuwa karibu zaidi kimahusiano, kwa sababu kama ina make sense kibiashara, kwa nini mambo mengine yasiendelee? So time ambayo ilipita, nakumbuka Diamond Platnumz South Africa alikuwa kwenye nyumba nyingine ambayo aliichukua kwa ajili ya maandalizi ya albamu yake kama ambavyo alikuwa amedai, japokuwa baadaye alikuja akatuambia Juma Lokole kwamba Platnumz hakuwa kwenye mambo ya kuandaa albamu, ilikuwa ni kiini macho, alikuwa kwenye hizi show za Netflix ambazo wanahitaji kuanza kuzirusha, yani ni maisha ya wawili ya Zarina Hassan pamoja na Diamond Platnumz, na ni documentary pia ambayo itaanza kurushwa ikiwaonyesha wawili hawa kwenye vitu tofauti tofauti. So nafikiri kama utakuwa karibu na Netflix pia utaenjoy kupitia hiki kitu ambacho kitaanza kuonyeshwa soon. So Platnumz anaelekea huko South Africa ambako pia yuko na familia yake na watoto wake wawili pia. So maneno pia yamekuwa mengi sana. Sijajua Tanasha kama atapona huko kwa sababu nimeona comment zimekuwa nyingi. Kuna jamaa ameandika Tanasha Platnumz anaelekea tena kule bwana, sasa hivi aji Kenya tena. Bwana, tusifikie huko bwana. Haya ni mambo ya kibiashara, anawapenda wote na anaendelea kuwalea vizuri tu kama ambavyo amekuwa akiendelea kufanya. Tunafahamu kwamba juzi kati hapa alikuwa ametokea Marekani kwa ajili ya mambo yake ya album pia, lakini amekaa Bongo siku kadhaa. Leo anakula pipa kuelekea South Africa. Nimekuahidi na nimekupanga pia kwamba ili uwe mjanja na usipitwe na chochote kuhusiana na hii safari na mambo mengine ya Platnumz kuelekea South Africa, basi make sure kabisa unalala na Gossip Unlocked inakuwa iko on kabisa kupitia sehemu yako yoyote ambapo utakuwepo. Unaruhusiwa kuniandikia maoni yako kupitia sehemu ya maoni hapo chini, nitayafanyia kazi pia. So make sure mwanangu upo connected, waambie majirani zako tayari Platnumz anaelekea SA kule ambako Zari the Boss Lady yupo. Nafikiri atakuwa amefurahi kinoma noma Zarina Hassan, lakini pia familia yake kina Tiffah watakuwa wanamsubiri ile kinoma noma. Kwa sasa hivi mpaka SA ni masaa kadhaa machache tu ya kutua pale na mambo mengine yaweze kuendelea na kukaa fresh kabisa. Sisi tukiwa connected kabisa kuhakikisha tunakusogezea hii michongo muda wowote, tuko active kwa ajili yako mtazamaji. So make sure pia haukosi chochote. Kesho ama baadaye kidogo tutarudi tena hewani kwa ajili ya kufahamisha nini kinaendelea. Naitwa Samba, make sure unakuwa